Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Sogea karibu ni wapashe yale ambayo yametendeka. Mabadiliko ambayo yanatarajiwa kufanyika ndani ya kamati ya mawaziri kipindi chochote kuanzia sasa hivi ili kuridhisha serikali ya handisheki yameweza kuleta uoga miongoni mwa wale viongozi ambao inasemekana kwamba ni wandani wa Rigathi Gachagua ambao watatumwa nyumbani. Je, majina ni yepi ambayo yameweza kutolewa kwamba huenda hao viongozi wakaenda nyumbani? Na je, majina ya mawaziri wapya ambayo yameweza kusemekana kwamba yametumwa kuelekea ikulu kuu ya Kenya ni akina nani? Na je, Rais William Ruto kwa yale majina ambayo yameweza kutolewa kwamba atawatuma nyumbani, mbona ameamua kufanya hivyo? Please relax, ni kuelezea hayo yote kwa undani bila kusaza chochote. Tunaambiwa kwamba Rais William Ruto anazidi kusuka kikosi ambacho kitamsaidia kuweza kushinda kiti cha urais mwaka 2027. Kwa hivyo kipindi chochote Rais William Ruto ataweza kufanya mabadiliko ndani ya kamati ya mawaziri, aweze kuwatema baadhi ya mawaziri na aweze kuwaleta baadhi ya mawaziri kutoka kwa chama cha ODM ambacho kinaongozwa naye Raila Odinga. Mabadiliko haya ambayo yataenda kushuhudiwa kipindi chochote, jinsi ambavyo nimeweza kupewa ripoti kutoka ikulu kuu ya Kenya, zinasema kwamba mabadiliko haya yataona ama yatafanya makatibu ama principal secretaries 14 kutoka kwa mrengo wake Raila Odinga kupewa nafasi ndani ya hii serikali ya Rais William Samoei Arap Ruto. Tunaelezwa kwamba uchaguzi na kutangazwa kwa viongozi hawa kunatarajiwa wakati wowote kuanzia hii leo siku ya Jumatano tarehe 12 mwezi wa tatu mwaka 2025 hadi siku ya Ijumaa, between today on Wednesday up to Friday date 14th of March. Haiwezi kapita hapo, tunaelezwa. Na hivyo basi wandani wake Raila Odinga wataletwa ndani ya serikali ili William Ruto kutimiza yale ambaye aliweza kumwambia Raila Odinga kwamba ataunda serikali ya broad based government. Baadhi ya makubaliano ambayo William Ruto na Raila Odinga waliweza kukubaliana kwamba wayatekeleze ni kuweza kuhakikisha kwamba ile ripoti ya NADCO imeweza kukuwa implemented ili kuunda afisi ya deputy, yani afisi ya prime minister pamoja na afisi ya opposition leader. Viongozi ambao ni wandani wake Rais William Ruto wako na mchakato wa kuweza kuleta hoja bungeni kufanya mageuzi ndani ya katiba na kuweza kuunda afisi ya prime minister. Lakini kuna baadhi ya viongozi ambao wameweza kukataa kwamba hiyo afisi ya prime minister isije kaundwa kwa sababu hiyo itafanya Kenya yetu iweze kuelekea katika kura za referendum, na endapo tutaitisha kura za referendum katika taifa letu la Kenya, wapenzi watazamaji, serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto itakataliwa. So ladies and gentlemen, tunaelezwa kwamba na according to the reliable sources zinasema kwamba Raila Odinga anasubiri ama anatarajiwa kuweza kupatiwa kamati ya mawaziri ambayo ni nusu, a half of the cabinet secretaries. Na tunaelezwa kwamba kutoka kwa upande wa Raila Odinga amekwisha tuma majina kuelekea kwa hii serikali ya Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. So kutoka kwa upande wa Azimio la Umoja wa Kenya, Mheshimiwa Raila Odinga amependekeza majina kuelekea Ikulu Kuu ya Kenya, William Ruto aweze kuwachagua kama mawaziri. Na jina la kwanza ni aliyekuwa waziri kipindi cha serikali ya Uhuru Kenyatta, Peter Munya. Peter Munya alikuwa miongoni mwa wale ambao walikuwa wanapigia Raila Odinga kampeni, by the way, mwaka 2022 aweze kugombea kiti cha urais, na Peter Munya hawakuweza kufanikiwa. So kutoka hapo akaenda akatulia kabisa. Tunaelezwa kwamba Raila Odinga amekwisha pendekeza jina la kwake ili aweze kuwa waziri. Namba 2, tunaelezwa kwamba Raila Odinga vilevile ameweza kupendekeza jina lake Raphael Tuju. Raphael Tuju aliyekuwa waziri kipindi kimoja ili kuweza kuingia kwenye kamati ya mawaziri wake Rais William Samoei Arap Ruto. Kiongozi wa tatu ambaye Raila Odinga ameweza kutuma jina la kwake kuwa waziri kutoka kwa chama cha ODM ama kutoka muungano wa Azimio ni mkurugenzi wa chama cha ODM mwenye anasimamia masuala ya uchaguzi, yaani ODM Director of Elections, Timothy Bosire kuja kuwa waziri. So mnasikia Timothy Bosire kutoka eneo la Agusi, Raila Odinga ameweza kumpendekeza kwamba na yeye akuje kukua waziri. So najua wapenzi watazamaji, kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kupewa zile nafasi ambazo aliweza kumchagua mtu ambaye anaitwa aliweza kumchagua Hassan Ali Joho, akaweza kumchagua John Mbadi, akaweza kumchagua mtu ambaye anaitwa huyu nani huyu? Huyu. Kuna huyu Opiyo Wandayi pamoja na Wycliffe Oparanya pamoja na Beatrice Askul. Kuna sehemu ambazo ziliweza kulalamika kwamba ziliweza kuachwa nje kama vile Mlima Kenya, Kisii na sehemu zingine. Ukiweza kuangalia hapo, Raila Odinga inaonekana kwamba ameweza kupendekeza sehemu hizo ziweze kupewa nafasi. Tunaelezwa kwamba on the other hand, kutoka ndani ya serikali, according to the reliable sources, viongozi ambao watafutwa kazi kutoka kwa kamati ya mawaziri, wale ambao watafutwa kazi, number 1 ni cabinet wa public service Justin Muturi. Justin Muturi ataenda nyumbani pamoja na mwenzake Eric Muriithi Muga, waziri wa Water and Sanitation and Irrigation, unanielewa, pamoja na Rebecca Miano, ha? Waziri wa utalii. Ukiweza kuangalia hao viongozi wote ni kutoka Mlima Kenya: Justin Muturi, Eric Muriithi Muga pamoja na Rebecca Miano. Tunaelezwa kwamba hao wanaenda nyumbani. Then sasa kuna opinion ambayo imeweza kuleta kizungumkuti ndani ya State House according to the reliable sources. According to the reliable sources zinasema kwamba kuna mpasuko ndani ya serikali na mgawanyiko ndani ya serikali katika hoja ya kumuondoa mamlakani Waziri Deborah Barasa Mulongo. Huyu ni waziri wa afya, Health Ministry ama minister. So tunaambiwa kwamba yeye lazima ataondolewa kwenye ile wizara ya afya na atabadilishwa, ama yule ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi ni bwana, tunaelezwa kwamba mwenye atakuja kuchukua nafasi hiyo ni bwana Mutahi Kagwe aliyekuwa waziri wa afya kipindi cha Uhuru Kenyatta. Na Bwana Mutahi Kagwe ameweza kupendekezwa aweze kuchukua nafasi hiyo ya waziri wa afya kutokana na jinsi ambavyo anasema kwamba aliweza kushughulikia suala la pandemic ya corona. Unajua mtu kama vile Mutahi Kagwe huwa yeye anawekwa kwenye wizara ambazo ziko na matatizo. Hata kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kama waziri wa agriculture, kile kipindi agriculture and livestock ilikuwa na matatizo. Wananchi walikuwa wanakataa ng'ombe wao wasije wakachanjwa. Ametuliza hilo joto. So William Ruto ameweza kuona kwamba matatizo ya SHA mwenye atakuja kuyamaliza ni Mutahi Kagwe. Hata hivyo vile vile ninaambiwa kwamba taarifa hizi zinasema kwamba Deborah Mulongo ambaye ni waziri wa afya sasa hivi, hoja ya kumuondoa mamlakani imeweza kupata pingamizi na inasemekana kwamba sasa William Ruto hataweza kumuondoa mamlakani kwa sababu anataka kura za Western. Kitu ambacho atakifanya ni kuweza kumchukua kwenye wizara ambayo haitakuwa na pressure, kwa sababu wizara ya afya iko na pressure sana. So tunaambiwa kwamba William Ruto atampendekeza na kuweza kumchukua katika wizara ya ajenda ambayo mpaka sasa hivi haina waziri, baada ya William Ruto kulikataa jina lake Stella Langat Soi mwaka uliopita Agasti. Nimekueleza kwamba Deborah Mulongo, huyu waziri wa afya ambaye mpasuko umeweza kutokea ndani ya serikali asije akaondolewa mamlakani, amekumbwa na matatizo kuelezea jinsi ambavyo SHA haifanyi kazi, pamoja na kuweza kuhakikisha kwamba anaelezea jinsi ambavyo ufisadi umeweza kukithiri ndani ya hii bima mpya ya afya ya SHA. Hivyo tunaambiwa kwamba rais anaweza akakosa kumuondoa mtu ambaye anaitwa Deborah Mulongo ndani ya serikali. Kando na hao mawaziri, alongside the four slots of CSs, kando na mawaziri wanne ambao tena Raila Odinga atapewa, hawa ambao nimeweza kukueleza, mtu ambaye anaitwa Timothy Bosire, mtu mwingine ambaye nimeweza kukueleza mwenye anaitwa Peter Munya, mtu mwingine mwenye anaitwa Raphael Tuju na mwingine mwenye jina lake limeweza kubanwa. Tunaambiwa kwamba vile vile Raila Odinga atapewa nafasi za principal secretaries 14, makatibu wa wizara mbalimbali 14. Na Raila Odinga tunaelezwa kwamba ameweza kumuita William Ruto akamkalisha chini, akamwambia kwamba kama unataka uweze kupata kura kutoka kwa wafuasi wangu, number one, hawa makatibu 14 ambao utaenda kunipea na utaenda kuwafuta wale wa Rigathi Gachagua kutoka eneo la Mlima Kenya, fanya hivi, hawa makatibu hakikisha kwamba unagawanya kuelekea kwa sehemu hizi. Number one, Raila Odinga akaweza kumwambia kwamba agawanye hizo nafasi za makatibu wa mawizara kuelekea kwa eneo la Masai Ma areas, kuelekea upande wa Bondo, kuelekea upande wa Migori, kuelekea upande wa Busia, kuelekea upande wa Kisii, kuelekea upande wa Kakamega, kuelekea upande wa Coast pamoja na North Eastern. So Raila Odinga ameweza kumwambia hizo nafasi 14 za makatibu wa mawazara ambao utaenda kunipea, hakikisha kwamba unapeleka hizo sehemu kama unataka kura za mwaka 2027. Peleka Kisii, mahala ambapo nilifukuzwa. Peleka upande wa Kakamega, mahala ambapo niko na uungaji. Peleka upande wa North Eastern, peleka upande wa Ma Region pamoja na Bondo, pamoja na Migori, pamoja na Busia. A source in ODM told us that Raila has implored on Ruto to ensure that areas which have been his Strongholds benefit immensely if he expects to retain them as his voting bloc in 2027. Tayari kuna wale ambao wameweza kufanyiwa mahojiano kuwa makatibu wa wizara mbalimbali. Wandani wake Rigathi Gachagua watakuja kuondolewa, na tunaelewa kwamba ama tunaelezwa kwamba tayari wameanza kuingiwa na baridi. Na William Ruto inasemekana kwamba atakuja kuwafuta mawaziri pamoja na makatibu wa wizara mbalimbali kwa kile ambacho Bwana Ruto anasema kwamba hawachapi kazi, hawafanyi kazi. Those accused of underperformance and also at risk of being dropped as President William Ruto seeks to bring in new allies include those linked to opposition leader Raila Odinga. Unanielewa wapenzi watazamaji, wote watapelekwa nyumbani pamoja na wale wa Rigathi Gachagua. The anticipated reshuffle has triggered anxiety, especially among the PSs perceived to be allies of former Deputy President Rigathi Gachagua. So ladies and gentlemen, wale ambao wameweza kufanyiwa mahojiano ni wengi, 109 ambao majina yao yaliweza kutuma kuelekea kwa Rais William Ruto, wakiwa kama vile Ann Kananu, wakiwa kama vile Wilson Sossion, Abdullahi Diriye, Fatuma Ibrahim, Hali Andrew Toboso pamoja na Ahmed Ibrahim. Wote wamekwisha fanyiwa mahojiano. Mtu kama vile Justin Muturi mwenye atatolewa ndani ya hii serikali kama waziri, tunaambiwa kwamba waliweza kukosana na Rais William Ruto baada ya kuweza kufichua kwamba National Intelligence Service ndio inafanya kitu ambacho kinaitwa abductions katika taifa letu la Kenya. So kipindi ambapo Rais Ruto atamuondoa Peter, atakuja kumuondoa mtu ambaye anaitwa Justin Muturi kutoka Mount Kenya East, atamleta mtu ambaye anaitwa Peter Munya. Unanielewa wapenzi watazamaji? Na Peter Munya inasemekana kwamba atakuja kuchukua nafasi yake Bwana Muuga, Eric Muriithi Muuga, mwenye atakuja kufanya nini? Kuondolewa ndani ya serikali kwa kile ambacho inasemekana kwamba William Ruto aliweza kuconsider kwamba Peter Munya yuko na ushawishi upande wa Meru region ambayo imeweza kumkataa William Ruto kwa kukosa kuunda soko la miraa. So endapo William Ruto anasema kwamba endapo atamchagua Peter Munya, Meru itakuja kuingia ndani ya serikali, kwa sababu wanasema kwamba Bwana Peter Munya yuko na ufuasi mwingi sana upande wa Meru region pamoja na eneo la Mlima Kenya. So sababu ambayo imeweza kumfanya William Ruto kumchagua Bwana Peter Munya ni kwa sababu yuko na ufuasi mwingi kutoka upande wa Meru pamoja na some parts of Central Kenya. So that is the reason as to why ameweza kumleta Bwana Peter Munya ndani ya serikali. So William Ruto kitu ambacho anaendelea kufikiria ni kuendelea kusuka kikosi ambacho kitakuja kumsaidia kupiga kampeni mwaka 2027. Upande mwingine wa huyu Timothy Bosire, mkurugenzi wa uchaguzi ndani ya chama cha ODM, ambaye aliweza kugombea kiti cha ugavana katika kaunti ya Nyamira kupitia kwa tikiti ya chama cha ODM katika uchaguzi wa mwaka 2022, ila akabwagwa akaanguka chini, vumbi ikatimuka. Tunaelezwa kwamba Raila Odinga ameweza kumpendekeza kuingia ndani ya serikali kama cabinet secretary baada ya eneo la Kisii kuweza kusema kwamba oh, Raila Odinga amekuwa akiwatumia, oh, Raila Odinga ameweza kuwatenga. So ameweza kuamua kumleta Timothy Bosire ndani ya hii serikali ya Bwana Ruto ili kuja kuosha, ili kuja kumaliza ule ushawishi wa Fred Matiang'i pamoja na David Kenani Maraga ambao umeanza kuchipuka katika kaunti za Kisii pamoja na Nyamira. So lengo kubwa la kuweza kumchagua Bwana Timothy Bosire ni kuweza kuhakikisha kwamba wanamaliza nguvu za Fred Matiang'i katika eneo la Kisii pamoja na kuweza kumaliza nguvu za former Chief Justice David Kenani Maraga. Lakini sasa swali ambalo tunaulizana ni hivi: Timothy Bosire atamuuza kweli Bwana William Ruto eneo la Kisii ambalo sasa hivi linaimba Matiang'i peke yake, Matiang'i peke yake? Na vile vile tunaelezwa kwamba Raphael Tuju na yeye Raila Odinga ameweza kumpendekeza kuja kuingia ndani ya kamati ya mawaziri. Lakini ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Why do you think President Ruto is yearning to do a cabinet reshuffle? Number one, according to the reliable sources from State House, they say that President Ruto wants someone who can communicate his success to the people of Kenya. So President Ruto anasema kwamba kuna baadhi ya mawaziri, kuna baadhi ya makatibu wa wizara mbalimbali ambao wako ndani ya serikali ambao hawawezi wakasimama mbele ya wananchi waweze kuambia kwamba serikali ya Bwana Ruto imeweza kufanya hivi, imeweza kufanya hili, imeweza kufanya hili na wanapanga kuweza kufanya hili. So President Ruto inasemekana kwamba anataka kuja kuwaleta viongozi ambao wanaweza wakawaambia wananchi hivi na hivi na hivi na hivi. Number two, President Ruto kitu ambacho kimemfanya anazidi kubadilisha badilisha kamati ya mawaziri ni kutokana na kwamba President Ruto anataka mtu ambaye anaweza kaleta kura ndani ya kikapu chake cha kugoania kiti cha urais mwaka 2027. Kama vile Peter Munya yuko na ushawishi, kama vile anataka kuweza kuhakikisha kwamba anamleta Timothy Bosire kuweza kuhakikisha kwamba anaosha kura za Fred Matiang'i kutoka eneo la Kisii pamoja na Nyamira nzima. Do you think William Ruto will be successful? Those are according to the reliable sources. Lakini sasa swali langu ni hili, mpenzi mtazamaji, nauliza, Rais Ruto ataketi lini chini aweze kuwafanyia wananchi kazi? Kama kila saa kila saa ni kufikiria kuweza kufanya cabinet reshuffle, kila saa kila saa ni kupanda juu ya magari kupiga kampeni, kila saa kila saa ni kuweza kufikiri jinsi ambavyo atapatana na mapastors, kila saa kila saa ni kuweza kuhakikisha kwamba anawalipa vijana waweza kumfuata mahala ambapo anaenda. See you in the next video. Ninaomba uweza kunijibu hayo maswali. God bless you. Asanteni sana.